Shida kubwa ya viongozi wa Simba wanataka kufanya timu kama vile sijui wanaongoza duka, sio wanaongoza, sababu timu ni taasisi, timu na vitu vingi, timu na mambo mengi, na kama kweli nyinyi mna mambo mengi ya kufanya, wapeni watu ambao mambo mengi hawana wakae kwenye timu, na watu wapo.
Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya michezo ya Battle TV na mbele yako ni mwana Simba wa damu kweli kweli, Baden. Tuzungumze naye kwa kile ambacho anakiona katika klabu yake na anadhani kipi kifanyike ndani ya Simba Sports Club. Baden, mambo vipi bro?
Asafi bro, mambo anasemaje?
Poa kama kawaida.
Alhamdulillah.
Naona ni muda mrefu sana hatujazungumza, nikasema mngoja leo kwanza nikamchokoze Baden tuzungumze kwa kile ambacho Simba wanakifanya sasa hivi, kinachoendelea sasa hivi kwenye ligi kuu, kutolewa katika michuano ya Azam Sports Federation ambayo kwa sasa hivi inajulikana kama CRDB. Bwana, vipi kwanza kwa Simba yako unavyoiona mwendelezo wake kwenye ligi sasa hivi?
Simba ndugu yangu tumepotea, lakini yote kwa yote mimi ni mshabiki wa Simba, nimezaliwa Simba, nitakulia Simba, nitabaki kwa Simba. Kwa yote kwa yote ndio timu yetu, ndio tumechagua. Kwa nasema sisi Simba, acha ituue bro. Acha ituue. Tumechagua wenyewe, acha ituue.
Ache waue. Kwa kile ambacho Simba kinaendelea sasa hivi, mashabiki wa Simba tumeona wengi wanatolea lawama kwa viongozi, wengine kwa wachezaji wa Simba kwamba hawajitumi vile ambavyo inatakiwa, ambavyo mashabiki mnataka. Wewe kwa upande wako unadhani shida ya Simba iko wapi hasa kwa sasa?
Shida ya Simba ni Simba yote na shida. Simba na shida yote. Simba na yani ukitaka kuiongelea matatizo ya Simba, tuongea mpaka kesho asubuhi, kesho kutwa, kesho kutwa hatumalizi. Simba ina shida sana sana sana. Na shida kubwa ya Simba ni ushirikishwaji wa watu. Yaani kuna watu baadhi ndio wanakuwa na Simba peke yao, wao kama wao tu, hawashirikishi watu wengine. Ikiwa nzuri Simba, wao ndio wanakuwa mbele, wanatoka, wanaamini kila kitu wanaweza, kitu wanaweza. Ikitokea kutokea wanakimbia, hatuwaoni kwenye timu. Yaani shida kubwa ya Simba ni ushirikishwaji. Yaani mimi sidhani kama Simba haina pesa ya hivyo kwamba watu wakafika stage kwamba wakosa mishahara, wakosa nini. Hapana bro. Lakini shida kubwa ya Simba ni ushirikishwaji wa timu. Yaani kuna wakati mtu yuko kwenye Simba lakini hajioni kama yeye ni mtu wa Simba. Yaani mtu yupo, kuna mtu fulani mpaka yeye ndo kila kitu afanye yeye, afanye yeye. Timu sasa hivi Simba imekuwa kama ni timu ya watu fulani ambao wao ndo wanaiona ni timu kama familia yao. Ndio hicho kitu ambacho kipo. Lakini shida kubwa ya Simba ni ushirikishwaji wa watu. Viongozi, mashabiki, wanachama, wadau wa Simba. Yaani Simba hawashirikishwi watu. Simba watu hawashirikishwi.
Kushirikishwa kivipi hasa? Kwa sababu ushirikishaji wa wapi? Yaani unapozungumzia kushirikishwa na kufuatilia sasa hivi, nasema unaongea kama inakuja inakataa. Unataka watu washirikishwe vipi hasa ndani ya Simba ili mradi mabadiliko hayo na mafanikio ambayo unayataka wayaone wana Simba?
Ushirikishwaji ambao mimi nausema ni kwamba yaani Simba ni timu. Lazima uwe na benchi la ufundi nzuri, viongozi wazuri, wachezaji wazuri, pia mashabiki wawe na hamasa na timu yao, wajione nao ni sehemu ya timu. Ndio ninachongea mimi hicho kwamba watu wengi sasa hivi hivyo vitu hawavipati kwenye Simba. Kwa hiyo kuna mtu yupo kwa sababu yeye kuna vitu havipati, bora aiombe Simba ifanye mabaya au bora hata kama anajua kuna kitu kizuri kipo, lakini hataweza kukisema kwa sababu anajua hana manufaa nayo, hana manufaa nayo timu. Ndio mimi ninachokiongea mimi hicho. Yaani nikisema ushirikishwaji namaanisha hivyo ushirikishwaji, kwamba viongozi wa Simba wanaongoza, wamepewa dhamana na watu, vile vyeo ambavyo wamepewa sio kwamba wamejipa wenyewe, sio kwamba wao walikuwa ni bora sana wakapewa vile vyeo, lakini unaona kuna sehemu kuna wao kidogo kwa wakati wao wana deserve, inabidi wakae pale waongoze watu. Kama wewe kiongozi, kwamba viongozi wanalaumiwa, kulaumiwa viongozi ni sahihi. Yaani kwa sababu wao ndio wapo wanazamisha jahazi wao, kwa sababu wao ndio wako mbele. Wangeona kuna shida wangekuja wakatuambia sisi, jamani kuna shida hii na hii na hii na hii, tunafanyaje? Sisi kama wadau, sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama, sisi kama nini. Lakini Simba watu wamekaa kimya, wameamua kutulia na Simba. Wanaamua wanavyotaka wao, sio wanakula wanabunya. Yaani kwamba wamekula mpaka sasa hivi mpaka msingi wenyewe wameula tena. Yaani wamekula mpaka wamefika stage tena wanaenda kula msingi. Unajua hiyo inachofanya ni kama dhambi. Yaani unafanya mwisho siku unakuja kurudia mwenyewe. Ndio sasa hivi ambao ndio sema ambao wapo wao. Na ndio maana tunawalaumu wao viongozi. Mshabiki akilaumu kiongozi yuko sahihi. Mshabiki akilaumu kiongozi yote akimlaumu yuko sahihi.
Na sisi sasa hivi Simba watu watakuwa wanamlaumu Mo, wanamlaumu, wako sahihi kumlaumu kwa sababu yeye ndio tunaamini ndio ana nguvu na Simba. Yeye ndio anaweza kusema bwana wewe kaa hapa, wewe toka pale, wewe fanya vile, wewe fanya vile, akasema kwa sababu yeye amepewa imani kubwa na mashabiki. Na sisi tunamuona Mo kama vile anatukosea sisi. Sisi tumempa imani kwa kwenye timu, tunaamini wewe ukikaa hapa kuna sehemu utatufikisha. Lakini tunaona timu inayumba, yeye hasemi chochote, yeye yupo kimya, anatuposea mafumbo tu. Yaani yeye ndo sisi lazima tumlaumu yeye Mo. Kwanza kumlaumu
Unaweza kusema kwamba tatizo kubwa la Simba ni Mohamed Tajiri mwenyewe na sio viongozi kama wengine ambao wanasema kwamba Mangungu, Try Again na viongozi hapo ambao wako ndani ya bodi ya wakurugenzi ya Simba.
sisi unajua tunaleta mifano ambayo labda kwenye mpira haipo, ila ni mifano hai. Hata nyumbani mtoto akikosea, mtoto akiwa mtoto mtaani kibaka, chizi, nini, anaumia mzazi kwamba huyu ameshindwa kumuongoza mtoto. Ameshindwa kumuongoza mtoto. Kwamba angeongoza vizuri, angekuwa mtoto mzuri. Kwa hiyo sisi tunaamini Try Again amekuwa nani na Mo. Hata Mangungu alikuwa na Mo kwa sababu kuna kipindi Mo alimfanyia kampeni nani Mangungu. Na sisi shida kubwa tunamlaumu Mangungu, tunamlaumu tuko sahihi kwa sababu Mangungu yeye ni Simba ni kama mwenzetu. Yaani sisi hapa washabiki wa Simba tunaamini Mangungu ndo mwenzetu. Umeona kuna shida, njoo tuambie sisi hapa jamani, kweli hapa mimi nilipo kuna 1 2 3 4 5 6, lakini mimi havinihusu hivi vitu na nishajaribu kusema sana hivi vitu haviendi na havifanyi kazi. Kwa hiyo mimi naona kama alifanya nani Mkwabi, kaingia madarakani kaona kueleweki, akajiuzuru. Bro, wewe chukua mfano nani yule Mwina Kaduguda amekaimu mwenyekiti Simba miezi karibu 6, si miezi mingapi, lakini Mwina Kaduguda yupo mtaani shilingi 10 hana, hajui Simba hata timu yenyewe sio kama ana kwenye timu anafika, kwenye timu anafika, kwenye timu anafika. Shida kubwa ya viongozi wa Simba wanataka kufanya timu kama vile sijui wanaongoza duka, sio wanaongoza, kwa sababu timu ni taasisi, timu na vitu vingi, timu ina mambo mengi, na kama kweli nyinyi mna mambo mengi ya kufanya, wapeni watu ambao mambo mengi hawana wakae kwenye timu, na watu wapo. Yaani kama umeona una mambo mengi na biashara yangu, sina vitu vyangu, iachie timu. Wape watu ambao wako active na timu, muda wote watakuwepo na timu. Shida kubwa, mimi kwa mfano mshabiki nimejitoa, labda nimetoka hapa nimeenda sehemu kuangalia mpira. Au kuna hamasa, nimeenda kwenye hamasa ya kubisha watoto waje uwanjani. Nikutana na kiongozi. Yaani nimemwona tu kiongozi wangu yule pale, nami napata nguvu. Lakini leo Simba unaenda sehemu unakutana tu kuna machawa, tunakutana na machawa tu, lakini viongozi waone. Machawa tu viongozi waone. Kwa hiyo shida kubwa ya Simba ni ushirikishwaji wa watu. Yaani viongozi hawashuki chini kuja kwa watu ambao, mimi kusema Simba ina pesa nakataa kabisa bro. Yaani kusema eti Simba leo hii kwamba tunakaa kwa mtegemea mtu, mimi nakataa hizo vitu. Simba sisi tumetoka kwenye kudai chapati. Lakini leo Simba tunasema budget ya mwaka inafika bilioni 15. Yaani hiyo imesoma budget ya mwaka inafika bilioni 15 waliotaka kusema wao wenyewe. Lakini ukiangalia Simba leo hii hapa tunamwongelea huyu Mbeti ameweka shilingi ngapi? Bilioni 5 kwa mwaka na ushe. Je, tunauliza maswali, huyu mwekezaji wetu kaeka shilingi ngapi huyu? Huyu Mo kaeka shilingi ngapi hapa? Kaeka shilingi ngapi Mo huko? Anaweka nini? Kaeka shilingi ngapi yeye? Tunatangaza vinywaji, tunatangaza biashara zake, anaweka shilingi ngapi? Tuambieni basi. Hii tu convert kwamba kweli Simba ni maskini kiasi hicho. Na mimi nashauri viongozi, kuna wakati wao wanaongoza taasisi. Timu ina mashabiki zaidi ya milioni 15, ina zaidi ya milioni 15. Unataka nini? Biashara kubwa sasa hivi, biashara yoyote sasa hivi ni watu. Yaani unafanya biashara kama una watu. Kama kitu kina watu, unafanya biashara unataka wewe biashara yote unafanya. Unasema wewe hizi timu kwamba useme eti Simba sasa hivi inatia hasara au Yanga inatia hasara, sio kweli. Kwa sababu ni timu ambazo zina watu. Ukifikia watu vizuri, unapata watu, unapata pesa. Simba kuna wanachama wanaomba wanachama. Sisi mimi wana miaka mitatu wanaomba wanachama. Kwa nini watoe wanachama wapi hawatoi kwa nini?
Wanachama wapya wa Simba hakuna.
Hakuna. Yaani kuna vitu vingi unaona kama kuna vitu tunakondeshwa sisi hatukuelewi tunakuendeshwa. Wanachama wapi hakuna. Tumeomba. Sasa hivi watu wanafika hata 200,000 wanafika 300,000. Ni pesa yote hiyo. Unataka pesa ya namna gani? Sisi tunaamini Simba kama Simba. Hata akija mtu ana pesa kiasi gani, lakini akiwa yuko vizuri, hawezi kutoa pesa yake mfukoni. Sisi wanashabiki tu. Sisi mashabiki. Anaweza akatutengeneza akatumia siku kupata pesa. Mimi hapa mshabiki wa Simba, Ni lengo sio kwamba Simba inipe pesa ya kula au Simba inisaidie kitu chochote. Mimi maisha yangu nayaweza mwenyewe na najitafuta maisha yangu mimi. Mimi Simba nataka mimi inipe furaha.
Kwa nataka kusema kwamba kuna ubinafsi ndani ya Simba.
Ni kweli ubinafsi upo na ubinafsi wao na hawajui wanafanya nini, kwa sababu wanachotengeneza wanatengeneza kitu kibaya, kwa sababu wanatengeneza ubinafsi wao, wanatengeneza ubinafsi. Lakini hicho wanachokifanya kina mantiki. Je, kesho itakuwaje kesho yao? Kwa sababu siku zote hata shamba kama unakula lakini ukumbuke kulipalilia, ukumbuke kupanda tena mbegu nzuri tena mbegu nzuri, lakini Simba afanye hivyo vitu. Mimi sasa kumlaumu mchezaji, sasa kumlaumu nani, lakini shida kubwa ya Simba ni ushirikishwaji wa watu. Hii timu sio ya mtu mmoja, hii timu sio ya watu wawili, hii timu ni ya watu wengi
Matokeo mabovu ambayo Simba Sports wanaipata uwanjani kutolewa katika michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika kwa kufungwa nyumbani na ugenini, lakini pia kwa kutolewa katika kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Mashujaa pale Kigoma. Lakini pia kwenye msimamo wa ligi Simba sasa hivi iko nafasi ya tatu, ambapo jana walilazimishwa sare dhidi ya Ihefu. Nadhani hii tatizo kutoka kwa viongozi itakuja kuiathiri timu sasa hivi kama ambavyo nazungumza.
sana. Inaathiri sana, inaathiri sana kwa sababu Simba wamekuwa hawajui uelekeo wao ni upi. Yaani kwamba mimi sasa kuongelea matokeo. Matokeo ni sehemu ya mchezo. Unaweza kuwa na timu nzuri bora bora kweli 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 na bado matokeo uwanjani ukakosa matokeo. Lakini mimi nasema nini direction ya Simba? Yaani nini Simba kesho, kesho kutwa ni nini Simba yani? Yaani kwamba tunatoka hapa tunaenda wapi labda kwa mfano labda. Yaani kwamba wewe leo hii Simba unamtumia mchezaji ana miaka 40 na bado unamtumia mpaka leo. Na bado kwenye kikosi ndio panga panguo unampanga.
Yupi mwenye miaka 40?
Sisi Simba tumepiga kelele sana John Bocco. Sisi mimi jana John Bocco kashamaliza, John Bocco kashamaliza. Tumepiga kelele ndo Samustuka amemtoa kwenye ukocha. Wachezaji wa Simba, wachezaji wengi wa Simba ni tayari wameshakuwa too late, wameshakuwa hoi, wameshakuwa. Yaani sisi tunaona kama bado tunalaumu kwenye uongozi kwa sababu kuna vitu ukiviangalia Simba vinafikirisha mzee. Onana asikupe game nzuri mechi 3 4 5, lakini atapangwa huyo huyo. Chasambi akicheza mechi mbili ana goli mbili sasa hivi ana.